Wametekeleza kwa asilimia ambazo nilitaka, lakini wakati unatekeleza huo mpango, kumbuka pia kuna makosa. Kama binadamu anaweza wakafanya makosa yakapelekea kama opponent akayatumia yale makosa, anaweza akayatumia vizuri kwa maana ya kufunga goli, lakini pia na wao walikuwa na hizo mistake. Mimi naamini two substitution ambazo zimetokea kwa maana ya I think fatigue za mechi, center backs William Kaparata akatoka mapema sana. Kwa hiyo we need to change plan fast as soon as possible ili uweze ku maintain, lakini first half haikuwa nzuri, haikuwa nzuri sana japokuwa tulitoka bila bila, lakini just tulikuwa bado tuko slow sana kwenye kila matukio. I think unaona kabisa kuna mchoko labda, lakini jinsi muda unaenda at least kidogo hali ya miili inakuja inakuwa vizuri. Leo niseme ni siku mbaya kazini. Leo ni siku mbaya kazini, tumeweza kupoteza mchezo kwenye uwanja wetu wa nyumbani na ndo first time tumepoteza mchezo wa kwanza tukiwa kwenye hii ligi.
Unaweza kusema kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kipi ambacho unaweza kusema kabisa mpango kazi wako angalau ulikuwa umetimika?
Second half ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri kwa sababu hata ndo kipindi ambacho tume create three chances ambaye zilikuwa ni clear, labda tungeweza kuconvert zingekuwa goli, lakini kipindi cha kwanza hakikuwa vizuri. Second half ilikuwa I think ilikuwa kwenye plan, lakini kwa nini cha kwanza hakikuwepo? Kwa sababu ya vitu viwili tu, nimeona mchoko na fatigue za wale wachezaji ambao walitoka mapema, sababu za mapema zilisababisha to switch kulingana na zile times zilizokuwepo, kwa sababu wametoka muda mchache sana, yani tumeanza muda mchache sana na wakawa wametoka. Kwa maana hiyo kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri. Kipindi cha pili I think baada ya kuchange watu wengine tena ku boost ile energy, I think tungeweza kupata goli, lakini wenzetu wametumia nafasi ambayo sisi tumefanya mistake, wameitumia kama chance, lakini bado na sisi tulikuwa tuna chance ya kupata nafasi. Kwa hiyo kipindi cha pili kwangu kilikuwa kizuri zaidi.
David Ouma, michezo mitatu imepita katika kikosi chake bila kupata ushindi. Leo ladha ya ushindi imeonekana. Kipi ambacho kimekuwa kizuri kwenye upande wako dakika 90 zote za mchezo?
Yeah, of course ni two games tumekuwa nao pale, tumepata ushindi kwa mechi ya leo. Of course nilisema kuwa nimeweza kusoma haraka sana hizi mechi mbili ambazo zimepita. So wakati huu umeona katika muundo wa mpangilio wetu kama team, nafikiria tumeweza kucheza zile phases zote katika mechi. So kitu muhimu ni tutazidi kuendelea kuboresha team. Tuko na quality ambayo inaeleweka. Kitu ya maana sasa hivi ni kuendelea kuleta upinzani katika kipindi cha pili kuweza kufika malengo yetu. Kumbuka nilisema tuko na mechi 12 ambayo yamesalia tuweze kufikia malengo yetu. Tukasema kuwa leo tutajiweka katika nafasi bora katika ushindi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, inshallah tumepata ushindi. Kwa hivyo hii rhythm ambayo tumeanza nayo sasa hivi tunataka kwenda ku improve the mental attributes za wachezaji wangu. Of course tumefanya vizuri zaidi because tulikuwa na bigger chances katika kipindi cha kwanza. Maybe nafikiria tungeweza weka bao mbili ama tatu, then tungekuwa na ile control mechi. Nafikiria ile anxiety katika mechi inapotea. So kwa sasa hivi nasema kuwa lazima tuendelee ku tighten the mental attributes, kuwe na upinzani ambao unaeleweka kwa mechi ambazo ziko mbele yetu.
Ni kitu gani ambacho kimeonekana tofauti kati ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mpaka ukafanikiwa kupata bao, lakini mashambulizi yalikuwa makali zaidi hasa kuelekea dakika za mwishoni?
Yeah, of course kitu muhimu ni kuwa every time tunataka tuimpose mechi letu katika mpinzani. Muda huu of course tuli understand lazima tujaribu kukuwa na ile progressive build up katika timu yetu. Tumefanya vizuri kuweza kuingia kwa nafasi ambayo inaeleweka kwa box ya mpinzani wetu JKT because tuli understand wanaelewa jiografia ya kiwanja. So kitu muhimu ni sisi wenyewe kukuwa na ile individual brilliance especially closer na eneo lao. So nafikiria wakati huu tunapata ile confidence. Alafu number 2, jinsi ambavyo nilisema tuna conceding from the transitions. Leo ukiangalia timu zangu, vijana zangu walifanya vizuri zaidi, hawakupoteza zile mpira sehemu zile more dangerous yenye JKT walikuwa wanajaribu kupata wapige transition, but of course tulikuwa tunafanya ile cover na trapping nzuri sana. Ndio kwa maana nafikiria leo tume keep clean sheet because principle inaanzia pale. Kitu muhimu ni clean sheet as tunaenda forward. So kongole kwa vijana wangu, na pia nazidi kuambia mashabiki wetu wa Singida Black Stars wanipe muda kidogo, timu ita improve zaidi, itacheza vizuri zaidi, na kitu muhimu ni kuwa every time lazima tukuwe na imani kwa kuwa tuko na ile uwezo.
Asante sana na kila la heri katika mechi inayofuata.
Asante sana.
Man of the match ni Jonathan Sowah, mfungaji wa bao, jezi nambari 3 mgongoni, anaing'arisha Singida Black Stars na anapokea tuzo yake hii ya mchezaji bora kutoka kwa mwakilishi wa benki ya NBC. Hivi ndivyo mambo ambavyo wanaendelea kuonekana, na NBC wanafanya kitu poa sana kwa sababu wanatoa motisha kwa wachezaji na jinsi ambavyo wanaonekana kufanya kazi kubwa sana.